Kushikilia kama kituo cha Radio Waumini. Mmesalimiwa sana na Masha, mmesalimika?
Nimesalimika sana.
Anasema ati kuna mmoja ambaye sauti yake imesikika sana ni kana kwamba nimemlipa.
Siyafanya hivyo.
Nimekulipa ukashout.
Oh my. Hebu niangalie.
Lakini amesema kazi nzuri Michelle kwa digital team.
Uh-huh.
So anasema anasindikiza Michelle.
Wow.
Michelle hoye.
Oye.
Michelle hoye.
Oye.
Madam Wanderi, hii Gen Z
Eh, agency. Acha tu.
wanajaribu, wanafanya kazi nzuri.
Na wajifanyangi.
Mm-mm.
Uh-uh.
Yes.
They are themselves.
They are themselves.
They are themselves. Najua kama sasa watu wakienda Kiresi, mkienda kustua huko tu na sijui inaitwagwa ma whatever shooters.
Uh-huh. Yes.
Hey, yey, wa majensi wanaweka tizi, mnaziitanga nini?
Yes. Yes. Nini hizo?
Macrocs.
Oh,
Naitwa nini hizo vitu?
Crocs.
Crocs.
Yes.
Anaifanya poa ana saa hiyo tena afanye inaitwa nini ile imeraruka raruka.
Uh-huh. Rugged. Na unajua siku hizi Crocs zinaenda mbali sana.
Saa hiyo nikuuliza.
Amevalia socks, amevaa Crocs zake.
Yes, na ameenda zake, alafu anavaa tu kikitu kiblouse kingine ki oversize.
Mm. Yes. Yes.
Utamtoa kwa nje, hapo utamtoa hapo, na ni graduate na hataki kujua.
No. Yes. Yani Alright, unafanya kazi nzuri, ndo maana nimeona hapa kuna mmoja amesema ameshikilia Michelle Masha. Anthony, nimeona. Asante sana Masha. Michelle hajiwezi, ana smile kutoka hapa hadi pale, ana make sure kwamba Mrs. Wanderi ametoka very smart kwa kamera yetu.
Kabisa.
Good to see you today.
Good to see you too. And I wish if those people can really see how the dimples are kwa huyu Michelle guy. Umeziona?
Wameziona.
Wewe ulimuinfect hizi vitu. Hey, Michelle, ulitoa hizi madimples kwa Jane? Ama ni hey, wacha tu.
The smile, eh?
The smile, I'm telling you, why semi kitu?
Mm. Na unajua Michelle tangu ingia amekuwa tu akiangalia, anaangalia vile umejiseti, anaona vile uko smart, na ukitoka ataniuliza swali.
Ehe. Atakuuliza swali.
Ameangalia kucha vile uko very smart, kanywele vile kako smart, the face, nikamwambia Mrs.
Oh my, ehe. Ehe.
Wanderi ukunywa maji, anakunywa maji, ana make sure face iko nzuri kabisa.
Ndio hiyo. Na kasmile kila wakati ndio hako.
Wewe na kasmile.
Na saa hii mimi sijui tu na mdhokoi bado. Ai moye, sijui nifanye nini. Sasa sijui ni nani atanitetea.
Tafutana na akina Masha mwende mkanitetee, akukutetee.
Tukajitetee. Huyo kijana yangu siku ingine ndiye atakuwa hapa na kipindi. Akuje aongee, nimwambie enda hapo tu uongee kidogo. Unajua yeye ni, kwanza unajua yeye anafanya, anajua sana kumentor the young people.
Yes.
He's a very good mentor and a HR.
Ah. No.
Lakini hakuna job.
Ai, sasa hiyo CV yote ndio umeamua tu unipatie CV.
Hiyo si wacha bado sasa sasa nitakuangushia kipicture hivi. Oh, utasema ndio hapa sasa. Sisi hata tukiitizwa gamia, kwani akina Masha watadu nini?
Okay. Yeah.
Si tutaipeleka tu na mdhokoi. Michelle, utanipeleka? Good.
Okay, karibu sana basi. Leo ni tarehe 15.
Asante sana Jenny. Yes.
Tuko mwezi wa Disemba, ni holiday.
Ni holiday.
Kila mahali kumerembeshwa, kila mahali kumerembeshwa, na tunashukuru kwamba tumeweza kuona hii holiday ya msimu huu wa Krismasi.
Yes. Ni kweli.
Na leo hii tunataka kujiuliza ni jinsi gani basi tutaweza manage msimu huu without overspending. Hilo ni swali ambalo tungetaka kujua ni jinsi gani, na labda kuna maswali mengi ambayo tutakuwa tunajiuliza.
Yes.
Kwa mfano, Mrs. Wanderi, wasalimie watu, samahani.
Asante sana wasikilizaji wetu wote wa Radio Waumini, nimewasalimia popote mlipo, hasa Mr. Kinuthia James, huyu mzee ukijua vyenye anafungulia gari yake full volume, na wengine wote wenye tunakuanga na wao pale Holy Trinity Catholic Church Buruburu 1.
Mm-hmm. Yes.
Nimewasalimia wote na wenye wanatupenda sana, kama hao wote wanatuambia hapa bado wanatushikilia.
Naam. Yes.
Nawasalimia na tunawaalika wakuja hapa pamoja, tuongee pamoja, tujue ni namna gani tutaishi hii Krismasi, tutaikaa bila ma stress.
All right. Naam. Mm-hmm. Okay.
Tukiingia ya 2026 hata yenyewe itatuogopa.
Yes. Asante. Na kwa sababu wewe ni mama na leo ni siku ya kina mama, Mrs. Wanderi, naomba pale wasikilizaji wanapoendelea kukusikiza, kwa sababu mwaka mzima umetufanyia mambo mazuri.
Ni kweli.
Si useme usindikizwe.
Ni kweli wanisindikize, kwa sababu kweli kabisa ningetaka wanisindikize, na najua tu marafiki ni wengi, watu wanisindikize angalau na mimi nikimaliza hii kipindi na tena nikienda nyumbani niseme bas, hiyo imekuwa hivyo.
Yes. Marafiki ni wengi. Yes. Ni hivyo kabisa, ili tuendelee kuwa hapa, uendelee kuja, uendelee kuwaelimisha.
Yes, ni kabisa kabisa.
Alright, mgeni wetu akiwa ni Mrs. Wanderi, endelea kutuma mchango wako pale kwa 560703 account Jubilee, uendelee kumshikilia pia kumsindikiza Mrs. Wanderi. So Mrs. Wanderi, swala ambalo tutauliza ni kwa nini watu wengi huwa wanatumia pesa kupita kiasi wakati huu wa sikukuu? Na labda unaweza kutueleza pesa kupita kiasi ni nini?
Pesa kupita kiasi ni kutokuwa na budget, ni kutokuwa na kuplan. Unajipanga, unajua ni nini unataka, unakuwa na budget yako, unajua ni aje. Namba 2, kupita kiasi ni kwa sababu ya kufanya kitu chenye hukukuwa umetarajia kufanya. Na hii mambo inaonekana mara nyingi kwa sababu ya kitu tunapokiita pressure, iwe pia pressure ama show off, kujionyesha. Yaani saa hii wewe uko na utaona, unaona mambo mengi sana yanatendeka kwa sababu unataka kustua. The word ni kustua, ni kustua.
Kushtua
Na mara nyingi nasemanga hata hapa na nasema ya kwamba kuna vitu zingine utafanya ustue, na badala ya kustua unajistua mwenyewe.
mwenyewe. Naam.
Alafu unatumia pesa kulingana na vile tu unaona watu wakikaa. Comparison, what do you call it?
Kujilinganisha.
Kujilinganisha.
Naam.
I want to be like so and so. Nataka kuwastua. You know, Christmas ni wakati watu wanakuwa pamoja, wanaenda manyumbani, wanafanya vitu tofauti. Na hapo ndipo unaona ya kwamba mtu anachukua badala ya kujipanga, kwa sababu kutokutumia kupita kiasi ni wakati ule sasa umejipanga. Unajua sasa mimi nataka kufanya hiki na hiki, uprioritize. Upange vitu yenyewe, you maybe kulingana na mahitaji ama vile wewe ungetaka kujipanga, unataka kujipanga na 200,000. Lakini pesa zenye ziko kwa mfuko wako ni 50,000. Ni 50,000. Kwa hivyo
50,000 na you need 200,000.
200,000.
Yes.
Sasa unashika ile list, manake hiyo mpango ndio the first thing that you should do right now. Uketi chini na familia yako, muandike ni nini na nini na nini mnahitaji. Mahitaji yatapita hata more than 200,000. Lakini hizo vitu nyinyi mko na 50,000. Alafu uchukue hizi vitu zote zenye umeandika hapa, you prioritize. Uache kuenda kama watu wale wengine. Uache kitu tuna copycat. Unaenda kukopi watu. You are just copying people in order to be like them, to outshine them. Kwa hivyo ni vizuri sana kujipanga, ujue ni nini na nini unahitaji. Alafu baada ya kulist ujue ni nini lazima. Ujue ni lazima kwa mfano, wewe ungetaka sasa kila mtu apate nguo mpya. Na hizi manguo zinatumia zote 15,000. Na hii pesa sasa haitafikisha pesa zingine nyingi zenye tunataka ama tunahitaji. Wewe unaenda unaona hizi manguo ni wapi unaweza ukaenda ununue nguo hizo na bei rahisi. Hapo kwa mtaa, kwa maduka zenye ziko hapo zitafikisha hivyo. Ukienda Eastleigh you will save 5,000. Just take yourself there. That is how you organize yourself. That is how you plan. That is how you prioritize and you see how can I manage this money. You manage by going where things are cheaper than kulingana na vile wewe mwenyewe unaona mambo ikiwa. Na tena kuna kitu lazima, sio lazima uwe nacho. Kwa sababu kama unaona ya kwamba umeandika kitu fulani na sio lazima, kinaweza kugojea, kigojee. Na wakati unapanga, kama for example young people wenye wako na watoto kwa shule, ni vizuri uone ya kwamba si kuna masomo next year. Kwa hivyo basi uweke, ujue masomo ipo, uiweke, uipatilie pesa zake. Ukijua ya kwamba pesa, unajua watu wengi sana watalipwa hii wiki, na hii wiki unalipwa pesa ya this month, especially those who are employed. Unalipwa ya hii month, ya this month.
Si November, ni December.
Si November, ni ya December, si ya November.
La.
Na usifikirie sasa utangojea Januari mpaka 30th January.
Yes.
Kwa hivyo hii unalipwa saa hii, ujue itakuwa imeisha mwisho wa mwezi, na lazima uwe na pesa ndio upeleke watoto shule. Si unaona, hiyo ndio mpango ndio mwenye tunaambia watu wajipange.
All right.
Alafu kama ni kukula tu, Unajua hata tena kujipanga sio pesa tu. Kuna kukula.
Naam.
Hii mwili yako, we normally say that make sure that you mind, make sure that you mind, you make sure that you mind your body, mind and soul.
Yes.
These three have to be fed well: mind, body and soul. You have to know how to make it. Kama tuseme ni kukula. Hii mwili inafaa kupangwa, si kuvalishwa tu manguo. Hii mwili, kuna watu wakifika nyumbani, in Christmas watu wengi sana huenda manyumbani, na ndio unasikia kuna show off ama mambo kama hayo. Kwa hivyo basi hii mwili unafaa kuipanga, sio uende ukakule vitu zenye hujazoea kukula. Huku hata kama tunasemanga muthokoi sana hapa Jane, ukifika home utapata hii muthokoi yenye imetengenezwa na shosho, ametengeneza na kuni, ametengeneza na aina yake. Na tena ukienda kwa auntie the same, ukienda kwa baba mdogo the same case. Utapata vitu nyingi sana huko zimetayarishwa, na wakikuona watakuwa wamekuwa excited. Labda wao wote unawapelekea ka Christmas ka aina fulani, hata chochote, hata kama ni handkerchief unawapelekea ni kazawadi. Alafu ukienda hapo unaambiwa karibu, na hapo ukikaribishwa kila chochote unapewa, wewe ni kukula tu, ni kukula. Si unaona utaharibu mwili, utaanza kuisumbua. Ni unaona watu wengi sana wanagojeka Januari. Na imagine Januari ni mkulipa shule, si kupelekwa mahospitali.
Naam.
Kwa hivyo ni vizuri sana kujipanga.
Naam.
Another thing ni spirituality. Mambo ya kiroho ni muhimu sana. Kila mtu ajiangalie, na ndio unaona ya kwamba wakati kama huu popote waendapo, ukienda kanisa, mapadre na wengine wote wanahubiri, wanasema reconciliation, muwe kitu kimoja. Kuna watu hawaongelezani. Yaani ukifika nyumbani ujue ya kwamba sasa ni wakati mwema wa kuwa na good relationship, uhusiano mwema.
Okay.
Yes.
Na umesema kwamba ama umetaja baadhi ya yale mambo ambayo yanachochea watu ku overspend, kutumia pesa kiasi.
Yes.
Na kuna mmoja anaitwa Bulemi Evelyn anasema kwamba when expenses ziko juu kuliko income, madeni yanakuwa mengi. Vile umetupa huu mfano wa unahitaji shilingi 200,000 lakini uko na 50,000.
Yes.
Ni hivyo, ni wazo hilo eh?
Ni wazo hilo. Na watu wengine badala ya kufit, kuprioritize, wanaona the best thing ni kufuliza, ni kuenda kwa madeni. Mtu anaenda kwa madeni, unachukua deni na unajua kama saa hii hata ukienda kwa ma internet, kuna watu wengi sana wanaambia watu kopa, kopa, kopa kila mahali.
Hata wanakupigia simu kukujulia hali.
Wanakupigia simu kukujulia hali, Jane, usikae tu goigoi.
Umepotea sana, usikose pesa.
Ehe, usikose pesa. Kama ni wale wameajiriwa na gava, wanaambiwa mambo mengi sana.
Yeah.
Wewe hapa bora tu unajua mwisho wa mwezi uko na yua, hata sio lazima utafute guarantor, wewe enda tu uchukue pesa. Watu wanachukua madeni, na hii yote itakuletea magonjwa Januari.
Na unajua wale wakopeshaji sasa wako na jina, wanasema kwamba wanaita jina kwamba ni mkopo wa huu msimu ambao huhitaji guarantor. So ni haraka haraka tu.
Kabisa. Haraka haraka tu. Na wewe unakibishana.
Yes.
Na unajua majuto ni mjukuu.
Naam.
Inakuja nyumaye. Majuto itakuja. I wish I knew comes last.
Yes.
Unasema I wish I knew. Sababu hii yote uchukui eti kwa sababu unahitaji sana. Ni show off. Ni kustua.
Naam. Ni kushtua.
Nitastua kazini yangu je ni aje?
Tashtua familia, watajua wajui.
Nitastua familia aje? Nywele unashukangwa na 2,000. Saa hii umeenda mahali unafanyiwa kila kitu, karabati wa 5,000 na itaisha tu mwezi mmoja vile tu unakaanga na hizo zingine. Makucha unatengenezangwa na 1,000, unaenda mahali ni 2,000. Unaenda tu ku overspend just because of show off.
Unataka kushow off.
Just to be better than to fit exactly.
To fit pia.
At the end of the day, you suffer the consequences.
Wajua Mrs. Wanderi, kuna jambo moja katika familia nyingi ya kwamba ndio ni msimu wa Christmas, tunaenda kukutana nyumbani, watakuwa pale wakitupima, tukipimana. Tukipimana nani ako na nani ambaye ameenda salon expensive, nani ambaye ametengeneza nywele vizuri.
Compare.
Na sasa kwa sababu vile tu umepeana mfano, nimezoea kutengeneza kucha na shilingi 500, lakini sasa kwa sababu unataka wale wanaposema ni 3,000 na wewe useme ni 3,000.
Kabisa.
Unajifinyilia.
Yes.
To fit.
Unajifinyilia. To fit. That is ni show off.
Ni show off.
Peer pressure.
Na hivi nikuulize, naam, sijui kama ushajibu hili swali ya kwamba najiuliza ama hapa nchini Kenya iwapo kuna tamaduni au mila ambazo zinachochea kusherekea kupita kiasi, ambazo zinachochea ku show off.
Show off. Yes.
I don't know.
Huu msimu wa Christmas, hata wale sio wa Kristo, hata wale sio kina nani, they all feel that it is time to be happy. Wacha hata sasa wahubiri wanatuelezea ni kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kila mtu arepent, tugojee Yesu Kristo katika roho zetu. Hiyo wengine ni mapambo. Na kwa hivyo basi, what ni get together. This is the time when many families come together. So there is that culture of getting together as families. Watu wanakuwa kitu pamoja.
Naam.
How do they overspend? People take alcohol sasa. There are those people who have never tasted alcohol, but this time round watakunywa, watachinja. Unaona? Kwa hivyo hii culture of overspending, it is all over simply because it is a culture of meeting together as a family. Na there are also pressure. Mkifika hapo wote pamoja, kuna ma stories. Unajua wengine hata ni ma stories tu ya uongo. Anastua tu. Juzi nilienda Cameroon, nilienda nilikuwa wapi?
Ati Cameroon.
Yeah. Nilienda wapi? Nilienda Johannesburg, sijui nini. Yani unaongea vitu.
Yeah.
Yani vitu zingine ni rafiki yako alikuja akakwambia alikuwa Denmark.
Yeah.
Sasa unataka kustua watu vile ulikuwa sijui wapi.
Ulienda Cameroon. Cameroon. Mbona ukachagua Cameroon? Iko tu sawa.
Unajua kuna tu vitu tunatajwa tu ndio. Kuna tu unajua mtu anaanza kukwambia ati alikuwa wapi, nilikuwa Amsterdam, nilikuwa Netherlands huko Amsterdam, nikaenda sijui country gani, sijui.
Yeah.
Na huyu mtu hata hajawahi kufika kiwanja ya ndege.
Naam.
Anataka tu, na unajua kuna mtu rafiki anamwambianga maneno ya mambo kama ya vitu kama hizo. Sasa anataka kukustua. Hiyo mstuano ni mauongo wengine. Yes, kuna
Kwa hivyo unafikiria kwamba marafiki na familia wanachochea zile tabia zetu?
Yes.
Kwa sababu Mrs.
Kabisa.
Wanderi ameniambia alikuwa UK, nami niko hapa namwambia nilienda Cameroon.
Yes. Ni compare kwa roho safi, ni kukompeana na kustuana.
Hadi naita mtoto namwambia, si tulienda Cameroon? Anakuangalia anashindwa, huyu naye.
Anaanza kuuliza huko baba dogo tulienda ndio Cameroon. Mami, baba dogo kwa anko ndio tulienda.
Masha, next family, radio family tunaenda Cameroon. I know, right? Cameroon.
Hata
You know, na unajua Mrs. Wanderi, katika hayo maongezi unaingiza hata watoto kwa uongo.
Kabisa uongo.
Na kwa sababu mtoto wewe anakuogopa, pengine wewe ni mzazi wake, unamwambia si tulienda Cameroon, anasema na hajui ni nini.
Najua ni nini?
Baadaye anakuuliza Cameroon mami, tulienda mam, tulienda Cameroon wapi?
Ni wapi? Watoto unasikia wakati tunakuja hapa kuongea especially parenting. Tunasema watoto wanakopi wazazi mambo mengi sana. Mengi sana. Unaona mtoto tu, unajua wale wazazi tunasemanga they are toxic. Wani wanapenda sana kuongelezea watoto kiasi, wanastua saa yote. Anakuibia kitu. Unaona mtu, mimi nitaweza ua wewe. Hata kanaenda kuuliza watoto wale wengine, ni kweli anaweza ua mtu?
Ni ua.
Ni kweli? Sharon, ni kweli wewe mama anaweza ua mtu?
Naam.
Ashawahi kuua mtu ukaona? Unaona kanaweza innocently kanaweza kuuliza maswali.
Na haya yote ni kwa sababu familia na marafiki wametusukuma.
Wametusukuma kwa hiyo mambo, wametusukuma. Wengine sasa ni katika familia hiyo pressure tunaongea ni vile wana udaku. Sijui tuite nini with another word, masengenyo, udaku mwingi.
Yes. Yes.
Unaona hata watoto wanaingizwa katika huu udaku.
Ni ukweli.
Haya, huyu hajaolewa. Haya, alipata mtoto. Haya, Kutoa mimba. Kuna katoto kamoja kali, vile umeongea kuhusu hao watoto, kaliona auntie kama wewe sasa, wewe mimi ni dada yako.
Naam.
Na sasa unaingia tu, unaingia hapo ukifurahia sasa kusalimiana.
Ndio nakuja sasa.
Na hapa kuna Sharon, my daughter hapa kadogo kalikuwa karafiki kako, kaingia kaka nataka kukasalimia.
Yes.
"Hi Sharon, how are you?" "Usinisalimie." "Kwa nini, mum?" "Wewe si rafiki yangu. Wewe si badala ya kuua watoto ulete mtu amlee." Mami anasema hivyo.
My goodness.
So the mother alikuwa amesema si azae anete badala ya ku.
Amesema mambo.
Sasa huyu mtoto akasikia. Sasa ugomvi unaanza kuanzia hapo because of talking negative things about others.
Akasikia. Yes.
Na tena kuachanilia kazi wakienda nyumbani. Mkienda nyumbani kuna mambo mengi sana. Kuna mambo mengi sana. Kuna hiyo kama vile nimesema, kuna kukunywa pombe. Pombe watu wanakunywa wanakunywa na mambo mengine kama haya.
Naam.
Tena ujue hii mambo ya kuwa ya kwamba wengine wanaingiza mambo ya politics. Na wanachukiana tu kabisa kabisa, uadui na hasira inaingia. Mimi sijui ni nini, mimi ni waunda, mimi ni wa nini. Mnaanza mnachozana mambo ya politics, yet mlienda kuwa kitu kimoja kusherekea.
Yes. Yes. Naam, mlienda kusherekea.
Sasa ni hasira na chuki na maridhiano, mambo mengi sana yanatendeka pale, na mpaka mtu mwenyewe anajiuliza, haya, kwani kuna nini?
Naam. All right. Next time unaona kwamba kunakuwa na ugumu watu kwenda kusherekea pamoja kwa sababu ya ule mvurugano ulikuwa mashindano kati ya wanafamilia hadi mmeingiza watoto.
Kabisa. Kabisa. Mpaka mmeingiza watoto na uadui umeingia, uadui, hasira na uadui, mpaka unaona ya kwamba mtu ni kama hata heri hangeenda hiyo sikukuu, juu ni kama aliendea hasira na chuki.
Naam.
Yeah. Unarudi nyumbani ukiwa kumbuka tulianza na kukopa ndio ufit the situation, ndio uwe wa outshine.
Yeah. Yes.
Sasa umeenda kule, unaenda kwa outshine, umekuwa outshined, kumekuwa na udako na nini, umebeba hasira na chuki kutoka hii utamaduni wa kusherehekea pamoja kama familia.
Naam. Naam. Naam.
Na do you know, kusherehekea pamoja creates what we call sense of belonging. You belong, you belong. You feel good when you meet cousins, brothers and so forth.
Yes. Yes. All right.
Yes.
Okay, kwa hivi sasa tupunge hewa. Tunakuwa tunajiuliza, je, una mpango upi when it comes to spending msimu huu wa Krismasi? Una mpangilio kabambe, umejipanga vizuri? Na haya mafundisho ambayo Mrs. Wanderi anatupa hapa, ukimpata yule ambaye kwa sababu ya kutojua unaweza zungumza naye, unaweza kumzungumzia ukamwambia haina haja, haina haja ukakopa eti kwa sababu ya msimu wa Christmas, haina haja ukakopa eti wafurahishe ndugu zako kwa sababu unaogopa kwamba watakujudge, kwa sababu unahofia. Lakini Mrs. Wanderi, kuna kaukweli hapa. Tuseme watoto sasa tumewaingiza, tuseme sisi wote ni ndugu hapa, we ni dada yangu, Michelle ni dada yangu, and kuna yule mmoja wetu ambaye yuko sawa kabisa, kuna mwingine bado yuko chini kidogo. Mbona tuingize watoto katika hivi vita vyetu? Mbona tudunishe wale watoto wa yule mmoja wetu ambaye hayuko sawa kifedha?
Yes.
You know, na unajua hiyo ni reality, eh? Hadi hawa watoto ambao hawako sawa, wametoka kwa familia ambayo haiko sawa, Mrs. Wanderi, wanaanza kusema, ai mama, tusiende ushago, unajua wale watakuwa na hao watakuwa na hii, wamenunuliwa hii. The reality.
The reality, na you know what? Tungetaka we would wish to at least encourage them to advise. Ukiwa kuko na mambo kama hayo, the word is acceptance. Accept, kubali. This is the situation. My sister Jane is better than me. She has a car, she has money. Whatever she gives me, I have to accept. Hata kama ni shingo upande. Tuwe we should be wishing people mambo mazuri. Ya kwamba na wewe mwenye uko, wewe ndiye uko juu. Wacha kukaa kama sasa tuseme mimi ndiye dada yako mkubwa na Jenny, badala ya wewe, kwa sababu wewe ndiye uko nazo. Ukifika nyumbani, "Regina, niletee maji."
Regina, tuko na njaa. And you are the small because of money.
Mimi ni mdogo, we ni mkubwa wangu.
Niwe mdogo, hakuna heshima.
Regina, watoto wanasikia njaa.
Eh, wako na njaa.
Hakuna heshima.
Regina, hakuna heshima. And it is not because you are, it's only because you have more money than me. Tena Regina, kindly nioshe hiyo gari. Hiyo gari huwezi kaenda hivyo. Yani, Regina, unaniita tu kwa mimi na mimi nakimbia kama mtoto.
Regina.
And I'm your big sister. Eh?
Regina,
Eh. Tunataka maziwa, tuchemshiwe chakula.
Regina, tunarudi na makaa.
Eh, imagine tutafutiwe. Eh, sasa
Na unajua Mrs. Wanderi, kuna wale ambao watastahimili mambo kama yale, kuna wale ambao watasema next Christmas hatutadunishwa, tutakopa.
Yes. Yes.
Hao ndio sasa tunasema do not overspend because of pressure ya family and friends.
That is it. Yes.
Tupunge hewa. Kumbuka haya ni mazungumzo ambayo unayapata moja kwa moja kwenye mtandao wetu na pale kwa Facebook eh?
This is Radio Waumini 88.3 FM. This is Radio Waumini 88.3 FM. This is Radio Waumini 88.3 FM. This is Radio Waumini 88.3 FM.
FM. This is Radio Waumini 88.3 FM. This is Radio Waumini 88.3 FM. This is Radio Waumini 88.3 FM.
Never alone. Hapa tuko na stori nyingi sana ya yale mambo ambayo huwa yanaendelea msimu huu wa Krismasi. Na unajua Mrs. Wanderi, apart from hiyo pressure ya marafiki na familia ambayo yanasukuma watu wengi kufanya mambo ambayo sio stahili, yanapea watu pressure, inabidi sasa tukope, tukomboe magari, tulipe magari makubwa makubwa, tuende nayo nyumbani ili tufite.
Yes.
Na pia utafiti unaonyesha kwamba huu ni msimu ambao vileo huongezeka, madawa ya kulevya.
Ni kweli kabisa. Hiyo ni kweli. Kukunywa kwa pombe kwingi, tena wengi sana hata wanakuwa addicted, wengine wanaanza kwa sababu ni kama kila mtu anakunywa. Hata watoto wengi wa shule unakuta ya kwamba wanakunywa, na hii mambo ya alcohol inakuwa inafanya mambo mengi sana yasiyo mazuri. Watoto wengi hupata mimba kwa sababu sex is free. Mtu anakunywa anakuwa confused, unaona ya kwamba wanafikia kiwango ya hizo tabia. Kama saa hii kuna vile nimesikia kwa news, kuna mama mmoja huko upande wa sijui wapi, shosho 71 years, walikuwa anakunywa na ka grandson, and the ka grandson and another one, I don't know what, they raped her and killed her. They were all drunkard. Unaona sasa huyo mama si alikuwa amekunywa, ajifundishe kwa sababu kwa hivyo unaona watu wanakunywa wakiwa pamoja bila kujali the age. Hakuna heshima.
Naam.
Hakuna heshima. Wanakunywa na wakikunywa kuna madhara yake. Incest, rape, watu mtoto cousins wanalala pamoja, Watoto wengine wanafanya tabia baya, breakage of marriages, that is divorces. Unaona watu wanawachana, unaona tu watu wako na problem kabisa, pesa huibiwa, unajikuta ya kwamba kuna mambo mengi umedanganyiliwa, umeuza vitu zenye hukukuwa uuze. Nakwambia msimu huu mtu asipojichunge, wewe mwenyewe uwe na kitu tunaita self discipline, things can never be okay with you.
Yeah. Naam.
There are a lot of abuses, loss of jobs. Sababu kama sasa tuseme, na ni example tu, Jenny is supposed to come back to work after 25th, that is 27th or 28th.
Naam. Yes.
Sasa ukose kuja juu wewe umekunywa, labda umeanguka na huko uko na braces, uko na mavitu na madividoda kila mahali, huwezi kuja.
Naam. Naam.
So this alcohol do a lot of bad things that are not necessary. Another thing is now the accidents. Kuna accidents nyingi sana zinatendeka wakati kama huu. Wewe umeenda kwa sababu uko na driving license, umeenda na umekomboa gari na hujawahi kuendesha gari Thika Road highway. Sasa umekunywa na uko na hiyo gari, accidents hizi zinafanyika na mambo mengine kama haya. Tena unaona ya kwamba kuna vile watu wengi sana wanajikuta ya kwamba wamejiingiza katika madawa ya kulevya. Kama wewe unaona kama bangi, weed, wanafuta. Na juzi I was talking to young people and they were telling us that hata kama wewe hujakunywa ni kwa sababu hata kama wewe hujawahi kunywa, ukitaka unawe unafanya hiyo, if you have never, wewe umeshawahi kuduma drugs. Wananiambia kama wewe hata hujaweza kuikula wewe ni kwa sababu umeshaikula bila kujua. None of us is safe because they are spiking.
Naam.
They are being given those things without being ready to do that.
Yes.
Another thing is that that over drinking ina waste a lot of money, overspending the money. Wewe unapata watu wanapewa na wewe unajiita mungwana, peweni, unaanza kurudisha mkono, unaanza kufanya mambo kama hata unashangaa mtu anasema yeye ni mcha Mungu, hafanyi vitu fulani.
Naam.
Saa hii unakuta ya kwamba wanakuwa peer pressure inawaigiza hapo, na unajiigiza ukifanya kitu chenye hujawahi kuzoea kufanya.
Ukienda kule nyumbani, unaitwa kule uende ununulie vijana wa mtaa, wajue vijana ambao uliacha kule ushago, wajue kwamba umetoka mjini.
Yes. Ndiyo hiyo. Yes. Umetoka mjini na saa hii umetoka mjini kuhustle, hata huna hata wizi unakuanga mwingi sana wakati kama huu. Wewe hujai kuiba, lakini now you are tempted. Unaangalia hivi unasema hawa watu, unaficha hata wengine wananiambia watu wakifika nyumbani dada zao huficha vitu zao.
Oh.
Unaficha belt yangu naitafuta.
Yeah.
Jane, umenionea belt yangu. Ai, mimi hata belt yako haiwezi kanitosha.
Naam.
Na wewe heri uifiche alafu uende uiuze.
Oh my.
You hide it so that you can go and sell it.
Wow, na kwa sababu ya muda, Mrs.
Na.
Wanderi, sijui utawaambia ujumbe upi, unaweza zungumza na familia, how to practice moderation, without feeling like they are limiting fun pia.
Yes. Yes.
Hatutaki kulimit fun, hatutaki kuambia familia, we are limiting haya maneno.
Yes.
No.
No, we are not limiting, my dear friends.
Yes.
Chukua familia yako. There is something that we call dialogue, communication. Sit together as a family. Muketi pamoja, waulize mngetaka twende wapi. Wababa wenye mnatusikiza hapa, you'll be surprised. Your child thinks that you are the most richest person on earth. Atakwambia daddy, tuende Mombasa, tuende na ndege, tuende wapi. Wacha hizo vituko na visarakasi, sio lazima. Mwambie we sikiliza, na uambie next time if possible, God willing, tutaweza fanya nini?
Naam.
Tunaweza fanya hivyo.
Okay.
Number 2, spirituality, maombi, my friends. Prayers make things possible. My dear friends, no matter how big you think that you are big, hakuna kitu, none of us is bigger than God. Sit down and learn and plan how to pray together. These prayers are very important. They will help you.
Mnaona vile maaccident zinafanyika, mambo mengi sana, wengine hujinyonga juu ya hii vitu. By the way, that one is another very serious thing that happens at a time like now, because I feel so much intimidated or inferior. Nimeitwa hapa na my sister Jane, my very kid sister, mwenye nimewacha na miaka 30, and ananiita hapa, "Regina, nipe maji, Regina, nifanyie, nioshee manguo." Sasa najichukia kiasi, I want to commit suicide. Suicidal thoughts are all over at a time like now because of feeling inferior, self-hate.
Naam.
Tafadhali mjipange, plan and you plan well. All the same, because of time, I tell you, my dear friends, people disagree to agree. Sit down, organize yourself. Na wewe ujue, kunaye msemo moja inasemwa na my mother tongue. Inasemwa ndiakagwo ta ya wakini. You cannot just build your house like your friends. Build your house according to what you have. Wewe jitosheleshe na chenye uko nacho and you be very happy. Prayers make things possible. Let us be a family that prays together, because when you pray together, Mungu atacommand blessings from above na mtabarikiwa sana. Na kwa hayo mengi sana tumezungumza, I want to wish you all the best. Never be stressed alone. We are always available. Call me anytime you want to call me and book an appointment for counseling. Even we can counsel about all these things that we have tried to talk about. We help you on how to go about them. Na ukitupigia simu 0722 128 294, 0722 128 294, tutaweza saidiana.
Naam.
All the same, have a very Merry Christmas and a great year 2026. God bless you all.
Thank you, thank you, Mrs. Wanderi. Na unapoondoka nikujuze kwamba wamama wamekushikilia, eh? Leo si ni siku ya wamama.
Amen. Hey.
Umeshikiliwa na akina wamama hapa, na kile ambacho tumepata kutoka kwa wamama ni shilingi 4,000.
Oh. Glory be to God.
Akina Sunta Njoroge, kina Lea, kina Evelyn, asanteni, asanteni, asanteni.
Oh.
Ni wengi sana, dakika zetu zimekatika. Tunataka tuungane kwa sala. Tukirejea tutaweza kuangalia, nitamweleza Mrs. Wanderi tumemshikilia na hela ngapi, na pale tutaweza kuwataja majina. Endelea kutushikilia kwa paybill number 560703, 560703, account ni Jubilee. Leo ikiwa ni siku ya kina mama, tunajaza pale kwenye kikapu chetu, na leo mgeni amekuwa ni Mrs. Wanderi. Tukasema yeye kama mama ambaye amekuwa hapa akituelimisha tumshikilie. Wow, thank you so much. So kwa hivi sasa tuungane kwa sala, kisha nitakuwa narejea.
This is Radio Waumini 88.3 FM.